Watu wangu, huyu jamaa mwenye mnaona hapa anaitwa George Chira Njuguna. Alienda Dubai, hata wiki haijaisha amekufa. Na amekufa in a mysterious way. Na familia yake hapa Kenya ina demand kujua what really happened to him. Juu inasemekana alitoka Kenya akiwa mzima kabisa, lakini kufika Dubai akakaa ati wiki moja ashanyogoria. Eh? Pale Dubai sijui ni nini inaendelea, tunapoteza Wakenya wengi sana. Na hii story nimeitoa hapa kwa Peter Njenga. Anasema a family in Ndumberi, Kiambu County is still mourning after their son George Chira Njuguna traveled to Dubai on April 1st, 2026 in search of a better life and never come back. George had been connected to a travel agent named Duta, the daughter of his mother's closest friend. The family trusted her fully because of that bond, but from the moment he left, things began to unravel. Duta did not show up at the airport on the day of arrival. She sent a man named Sila in her place. George boarded his flight, said an emotional goodbye to his mother and wife, and called hours later to confirm he had arrived safely in Dubai. That same night, no one came to pick him up. The following morning, he called his mother, angry and stranded, and begged her to send money for food. She did. Imagine uko Kenya, imagine uko Dubai, umeenda job, umefika Dubai, agent amekuruka, mpaka unaambia mamako akutumie pesa, ndio sasa mamake akamtumia. Aya. Sorry guys, eh? The following morning he called his mother, angry and stranded, and begged her to send money for food. She did. Shortly after, he called one last time to say someone had finally come for him. That was the last she had ever heard from him. Days passed in silence. When the family pressed Duta for answers, she told them not to worry. Sila then called to claim George was being deported for being mentally unstable. His mother simply asked them to put him on a plane and send him home. Sasa walidanganya eti amekuwa deported juu alikuwa na uenda wazimu, of which it was, yani ilikuwa uongo. Ni kama hiyo time ndio sijui walimuua ama walifanya nini. So mama yake akasema mwekeni kwa ndege nitamngojea Kenya basi. Kumbe alikuwa ameshanyongoria, ameshaenda Sayuni. The family reported the matter to the Ministry of Foreign Affairs and were told to wait. 3 days later, the news came. George had died on April 14th, 2026 in a road accident in Dubai. His body was taken to Ramayan Morgue. He was 14 days into a journey he never returned from. So guys, hapa swali langu ni nani alikuwa hapo kwa crime of scene Chira akifanya hiyo ajali? Je, postmortem itasema nini? Ni polisi mugani alienda kuchukua statement hapo penye alipatia accident? Ni witness mugani aliona Chira akipata ajali huko Dubai? Hizo ndio maswali zenye mimi nataka. Aya, why is it that Nduta, huyo agent mwenye alimpeleka, tangu ampeleke na hata hakumpeleka airport hiyo siku? Kwani huyo agent anafanya kitu mbaya huko yenye sitaki kutaja. Mnajua ile kitu ya maorgans, body organs. Eh? Why is it that amejificha mpaka saa hii? Mimi nataka muniambie. So allow me to read some comments for you. Aya, Nduta has a case to answer. Yeah, sure. Nduta, lamba uso na shetani ujue hautafanyia familia ingine hivi. I don't trust friends. Hata sina any friends mimi. So sad.
Have you checked all his organs? Nduta rekodi yake ni mbaya. Huyo mwanamke alikuwa ameshikwa I think 2 or 3 years ago, kesi yake ikapotelea humu humu tu. Ameumiza familia nyingi, watu wajichunge sana. Hata inaweza kuwa ni uvunaji wa viungo za mwili, siku hizi ni kubaya. They should check if all his organs are intact. Mwili ikiletwa iangaliwe figo, heart, liver, pancreas na hata tumbo. The stomach too is usually harvested. Dubai is not clean. Ndio maana hata Iran inawapiga juu they know it's unclean. Dubai is rich and the people there too. Pole sana, niko Dubai. Which police station was reported accident? We check the file. Hakuna mahali walireport. Nduta to be screened to explain how accidents happen to people there. That woman knows a lot, sure. Organ harvesting. Nowadays hakuna biashara ya mbuzi na ng'ombe. Human beings are more profitable. God save innocent people, sure. Simupost huyo Nduta so that we can know her. Check his organs. Something is not right. Nduta should be able to tell us what happened while behind bars. People should know Dubai hakuna jobs. Since time of missiles and drones from Iran, kazi zote zilifungwa. Wakenya hawasikiangi, hata wenye wako Dubai hata Qatar, they are trying to home makwao. Woi, yaki hii ni sacrifice. Woi mwana wene. Na hii family bado ndio wamelose mwingine hii mwezi pande ya Qatar ama exactly. Hata umenikumbusha. Ni hii family tu. Saa hii huku Dubai ni noma. Bosses wanaenda makwao wanaacha employees stranded. Wengine wanaacha nannies kwa manyumba knowing that hawarudi UAE. Companies are resigning workers unannounced. Agents wamekuwa wakora. Guy, acha tu nibebe bodaboda hapa Kenya woye. Pole sana kwa familia. Huyu Nduta afaa kushikwa na polisi, anafaa kushikwa na umati na iripotiwe kama accident pia. Nduta will know no peace. Eish. Haki poleni sana, mwenda zake apumzike kwa amani. Nduta is responsible. Too painful. May God give them the strength to endure the pain. Guy, whoa, so heartbreaking. Nduta, you'll never know peace. Had a similar case last year March with my brother-in-law who, after going to Dubai and after one week we were told that he was involved in a road accident and was taken to the same mortuary. Kwani hao agent ndio wanauza vijana wetu? Organ harvesting period, very sad. Woi, this is so painful. Nduta ujue kama ni real, may God deal with you. Something fishy, may he rest in peace. Such a sad story. Woi ma, may God revenge for this family. Very painful. Yenu kitakuwa na uchungu sana. Hii ulafi mko nayo itaisha. This might be another business of I'm selling guys. Mimi kuna friend of mine karibu kimrambe but alitusikia haki our institution we are speaking. Sahii unaambiwa ni job not even only Dubai, utaambiwa different city ujipate sio huko. Huyu Nduta si aexposiwe tumjue. This is sad. Kai, yani mtoto wa rafiki yako anakutenda. Saudi ni kwa madem, nayo Dubai men. We rebuke this spirit jamani, haki ni pesa mtu hukuja kutafuta. Let enough Nduta live. Gen Z mko wapi? We expose huyu Nduta, so sad. Na huyu Nduta kwani anapeleka watu kazi gani wanaenda try don't survive. Huyo Nduta unaweza pata tu Wakenya wanajua yeye but wanacheza chini. How could they do such a thing? We should not joke with people's lives Every life is precious. Huyu Nduta amemess a lot of people waki. Sianikwe Recho hii kazi bana. Nduta kwani ndio shetani wa huku na hatujui. So sad, may God heal your heart. Inauma sana. I had a friend of mine last year, nilijaribu kumuonya asiende Saudi. Akaniambia huko ni pesa haraka. Within one week alikuwa ashamaliziwa na juu mimi ndio alikuwa ameandikisha kama next of kin. Nilipigiwa na huyo agent. Nikaulizwa, unajua fulani? Eh. Si unajua alienda wapi? Eh. Alifika salama but akawa na headache juu ya pressure akaanguka. Sasa ako hosi kwa life support machine. Nikapigia her daughter nikamshow kila kitu, alafu akapigiwa na agent juu mimi niliona siwezani na hii story alone. Nikapeana namba ya huyo msichana. Long story short, msichana aliambiwa aende assign mamake adonate organs juu haezi survive. And that how the story, that's what the end of my friend. We guy. Ni Nduta yule wa cocaine ama hapana?